Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Wa ba'd. Tuendelea katika nasaha zetu. Siku ya jana tuliona katika kauli ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah pale aliposema kwamba mansha jamii akhlaqi safila, kwamba sehemu za mwanzo au sehemu ya mwanzo inapoanzia tabia zote zilizokuwa mbaya na ovu, wa binauha ala arba'ati arkan, na mjengeko wake upo katika nguzo nne. Jana tukazitaja hizo nguzo nne ambazo hujengewa kupatikana tabia zilizokuwa mbaya ambazo sheria haiziridhii. Tukaona jana katika nguzo ya kwanza tukaona ni aljahl, ujinga. Tukauzungumzia huo ujinga katika sheria na hatari zake kwa ufupi. Lakini nguzo ya pili ambayo aliitaja, ambayo hujengewa tabia mbaya, akasema adh-dhulmu, kufanya dhulma. Na Allah subhanahu wa ta'ala ashatwambia katika hadithu sahih, akasema inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimeiharamisha dhulma katika nafsi yangu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ameiharamisha dhulma katika nafsi yake. Kisha akatwambia fala tadhalamu, msidhulumiane baina yenu. Katika hadithi nyingine ambayo imekuja katika silsilatu sahiha, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema adh-dhulmu thalathatu, dhulma imegawanyika sehemu tatu. Fa dhulmun la yatrukuhu Allah, kuna dhulma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala haiachi. Akasema wa dhulmu yughfar, na kuna dhulma ambayo husamehewa. Wa dhulmu yughfar la yughfar, na dhulma ambayo nyingine haisamehewi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa dhulmu alladhi la yaghfiruhu Allah, na dhulma ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala haisamehi, fashirku, ni shirki. Hiyo shirki la yaghfiruhu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala haisamehi. Hii ni dhulma ya kwanza ambayo katutajia ndani ya Qur'an, inna shirka la dhulmun adhim, kwamba shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo dhulma ya kwanza ambayo anadhulumiwa Allah subhanahu wa ta'ala shirki. Kisha akasema aina ya pili, fadhulmu alladhi yughfar, kuna dhulma nyingine ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huisamehe. Ni dhulma gani? Ni dhulma ambayo inakuwa alladhi baina fima baina al-abdi wa rabb, fima baina abdi wa rabbahu, katika kile kinachokuwa baina ya mja na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe. Ndio hile inaitwa hisaban yasira. Umemfanyia maasi ya Allah subhanahu wa ta'ala, siku ya kiyama atakuita kando, atakueleza yale madhambi uliyokuwa ukifanya, Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe. Kisha aina ya tatu, adh-dhulmu alladhi la yatrukuhu Allah, dhulma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hatoiacha ni dhulmu al-ibad, ni dhulma inayokuwa baina ya waja. Hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hatoingilia. Fayakhtassu Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala atawachia waja, fayakhtassu Allahu ba'dahum min ba'd, atawachia waja walipizeane wenyewe. Inawezekana mtu tayari kafanya matendo yake, anayo matendo mengi, kashavuka sirat, pepo ashaiona sehemu ya pili, yuko katika eneo linaitwa Kantara, atashindwa kuvuka sehemu ile kuelekea peponi kwa sababu kawadhulumu waja, kama ilivyokuja katika hadithi ya Muflis, yule mtu ambaye amefilisiwa, kaja na matendo yalikuwa mengi, lakini kafilisiwa. Mtume anasema kad shatama hadha wa daraba hadha wa akala mala hadha, zote dhulma umemdhulumu mja, ikawa ni sababu ya wewe kukuzuia wewe kuingia wapi? Peponi.
Hizi ni aina za dhulma ambazo amezitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dhulma ambayo haitoisamehe Allah ni dhulma ambayo inakuwa baina ya waja, na kuna dhulma ambayo Allah anaisamehe ni ile ambayo wewe umefanya maasi baina yako na Mola wako, Allah atakusamehe. Na dhulma ambayo haisamehi Allah subhanahu wa ta'ala ni dhulma ya shirki, maadaama mtu hajatubia. Kwa hiyo sehemu ambayo inajengewa tabia mbaya kabisa ni kitendo cha dhulma, kama wewe kumdhulumu Muislamu mwenzako. Almuslim akhul muslim, Muislamu ni ndugu yake Muislamu, la yadhlimuhu. Mtume anasema Muislamu hamdhulumu Muislamu mwenzake, hamdhulumu katika heshima yake wala hamdhulumu katika mambo yake ya kidunia, hata kama atakuwa ni kafiri, haifai wewe kumdhulumu. Kama anavyosema Sheikhul Islam akasema, liman i'tada intiqama walam yasbir, yule aliyezoea kulipiza, yeye analipiza tu akawa hajafanya subira, la budda an yaqa fi dhulmi, lazima aingie katika dhulma. Wewe unapenda sana kulipiza, kwa kuwa fulani kanibia na mimi namuibia, lazima utaingia katika dhulma. Sasa dhulma hiyo ambayo unataka kulipiza, unailipiza katika heshima ya mwenzako, ukataka kumvunjia heshima, ukataka kumdharau, yote hii inavunja udugu wa baina ya Muislamu. Na kinachojengeka, mfano wale wafanyabiashara, Mtume sallallahu alaihi wasallam kafundisha, haitakikani wewe umdhulumu mwenzako, umfanye khiana katika biashara yako. Lakini ukifanya dhulma ndani yake katika biashara yako haitopata baraka, na ni tabia zilizokuwa mbaya kisheria, yaani tabia ambazo hazizingatiwi kidunia na vile vile kisheria, kumdhulumu mwenzako katika biashara yako. Mtu anaionyesha mathalan, wale wanaouza vitu madukani, mfano wa vitu vya simu, mtu anauza betri, atakwambia original hili wiki nzima linakaa, alafu naenda kuliweka halifiki hata jioni siku hiyo hiyo. Huyu kakudhulumu, kachukua haki yako. Au wale ambao wanatengeneza dawa, wanazita dawa za kisunna, inawezekana akafanya mambo yake ndani mle, dawa inatibu magonjwa karibia 50, kumbe yeye kaweka madde yake, kaweka, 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 kadhulumu, kakuuzia, anakuambia hii dawa hii mujarrab, hamna lolote, akawa amekudhulumu. Huyo alibidi ajichunge sana, kwa sababu hii ni dhulma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hatoingilia magomvi yenu baina yenu siku ya Kiyama. Utashangaa ulikuwa na matendo yako, lakini mtu anakwambia wewe ulinidhulumu, wewe biashara yako inakosa baraka. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tabia zilizokuwa mbaya na nguzo ambayo inachengewa tabia mbaya ni dhulma, kumdhulumu Muislamu mwenzako. Chunga sana kumdhulumu Muislamu mwenzako katika heshima yake, au kumpiga au kudhulumu katika biashara. Sana sana dhulma nyingi zinakuwa katika biashara, kubadilisha uhakika ulivyo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, jana tumeona kwamba nguzo ya kwanza ambayo hujengewa tabia iliyokuwa mbaya ni nini? Aljahl. Na nguzo ya pili ni dhulma. Na hapa dhulma sehemu kubwa sana katika jamii, watu wanafanyiwa dhulma na ndio tabia zinakuwa nyingi sana zilizokuwa mbaya, kwa sababu anataka asibaki nyuma. Mtu anaweza akamdhulumu mwenzake, na ambapo itakuwa kipindi kile cha nyuma ilikuwa ni mtu anakaa chini anamsengenya mwenzake. Sasa hivi imepitia kupitia simu, mtu anamfanyia dhulma kupitia WhatsApp, dhulma kupitia mitandao, anafanya dhulma, anamshushia heshima, anafanya kadha kupitia simu yake aliyokuwa nayo, anasengenya kupitia simu yake. Tena msiba mkubwa ndio umehamia kwenye status. Mtu akiwa na donge lake anamalizia pale, unasikia fulani. Sasa ndugu zangu katika imani, tuepushe haya, kwa sababu haya hupelekea kushusha heshima za watu na kuvunja yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tuyatengeneze baina yetu na umoja wa Uislamu. Nadhani kwa haya machache, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.